Leo nimekuja Monduli mjini. Tulifanya mkutano wa ndani juzi, nikawaambia viongozi Monduli mjini ndiyo makao makuu, ndiyo mapokezi ya wilaya ya Monduli. Wilaya ya Monduli ni kubwa, ni kubwa, ina wananchi 227,000 kwa sensa ya mara ya mwisho. Lakini Monduli mjini hapa ndiyo mapokezi. Akija mgeni wote akitaka kuulizwa umefika Monduli, kama na dakika 10, itabidi aje aende kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, atasaini kwa dakika 10, labda atakuja kunywa chai kwa mzee Show Winsi hapa au sehemu zingine. Dakika 10 zile lazima mimi kama mwana Monduli mjini niweze pia kufahamu mambo gani ambayo yanaendelea ndani ya wilaya ya Monduli. Ni muhimu kwa sababu fursa zinazotokea ndani ya wilaya yetu ni kubwa sana, ni kubwa sana. Tukumbuke kwamba kata yetu ya Monduli mjini ni kata ambayo hatuna barabara inayotoka. Kwa hiyo Monduli mjini tunasaidiwa na taasisi za serikali. Kwa shughuli zetu za kiuchumi kwa watu wa Monduli mjini ni shughuli zinazoendelea kutokana na ofisi ya DC, kutokana na ofisi ya mkurugenzi halmashauri, na kidogo na siku hizi chuo chetu cha jeshi. Lakini shughuli bado za kiuchumi sisi hapa kwetu ni changamoto, na bado tuko wengi na bado tunaongezeka. Kwa hiyo fursa tunavyoangalia, tusiangalie fursa za Monduli kama kata ya Monduli mjini peke yake. Wakati tunakwenda kuhangaika kama mbunge kwenda kuomba miradi ya Monduli, ile miradi ni ya kila mwana Monduli, ni ya kila mwana Monduli. Mradi wote unaotokea sehemu yoyote Monduli ni ya mwana Monduli yoyote yule. Maana yake nini? Miradi hii inafungua fursa kubwa sana za kiuchumi. Na kwenye fursa za kiuchumi hizi lazima tujiangalie. Mabilioni yaliyokuja Monduli ni mengi sana, lakini wanaofaidika na fursa hizo ni wakina nani? Wewe hapa ulioko kata Monduli mjini, wewe ni mwana Monduli, unatakiwa kufaidika na fursa zile sawa sawa kama na mtu ambaye yuko Moita, kama na mtu ambaye Lokisale, kama na mtu ambaye yuko pale Majengo, kama na mtu ambaye yuko Monduli Juu, kama na mtu ambaye yuko Engaruka, Sepeko na sehemu nyingine zote. Leo tumefanya ziara ya kata ya Monduli mjini. Tumefanya ziara ambayo tulianzia pale hospitali ya wilaya, ambayo bado nayo tunaendelea kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Nasema kumshukuru kwa sababu majengo tumejengewa vizuri sana kwenye hospitali ya wilaya. Kama kuna changamoto ya huduma, kama kuna changamoto ya huduma ambayo wakina mama wamekuwa wakija kunililia, basi tunaamini DMO na watu wa serikali mmesikia, lakini kwa kweli mimi nipongeze kazi nzuri ambayo imefanyika kwenye huduma ya afya kwa wilaya ya Monduli. Tulikuwa Olarash jana, tulifika kwenye zahanati. Zahanati ilikuwa na dawa zote na wauguzi walikuwa wamevaa uniform, walikuwa wamekuwa wasafi sana. Kwa hiyo kwa kweli hapa hospitali kwetu tukaletewa ambulance 3 ambayo moja tulipeleka kule Nafco Engaruka, nyingine tulipeleka pale tuliko Nafco Lokisale, tukapeleka nyingine kule zahanati Engaruka, nyingine tukapeleka hospitali ya wilaya. Kwa hiyo niwaombeni Wauguzi na wahudumu wa hospitali ya wilaya, bado kuna malalamiko ya kina mama kuhusu huduma pale, na waombeni sana, tukipata matatizo hatuna pa kwenda. Ninasema, lakini baada ya pale tumetoka kufanya kutembea, na niwashukuru viongozi wote walioshiriki, nimshukuru mwenyekiti wa kata, tumefanya mazoezi mazuri na vijana wa hamasa. Tumetembea kukagua barabara yetu kutokea pale hospitali, tukashuka na barabara kuja hapa sokoni, na nikakumbuka soko hili ambalo tena nimpongeze na kumshukuru sana mwenyekiti Mbilinyi kwa kazi nzuri ambayo amefanya eneo hili, kwa sababu nakumbuka wakati nimeingia kwenye ubunge, fedha yangu ya kwanza ya mfuko wa jimbo milioni 10 nilileta kwenye hili soko hapa. Nafahamu bado mnahitaji kuboresha zaidi, lakini angalau tunaendelea kwa kile kidogo tulichokipata, tunakuendelea kufanya kazi. Lakini tulitembea na barabara kwa mguu, tukashuka kwenye barabara ile mpya ya Sarakao Road pale. Sikumuona mzee wangu Kimani pale leo, lakini tulisimama, barabara imependeza, ina mitaro mizuri sana na mitaro mizuri, na pale meneja wa TARURA alisimama na kutuahidi kwamba zile taa 30 ambazo zinakuja kuanza na barabara ile ya Sarakao zipo njiani. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kazi nzuri. Tumetoka pale tukatembea tena kwa miguu tukaenda mpaka shule yetu ya Kisongo, shule ya Kisongo ambapo mzee Malas naye ni mjumbe wa bodi kwenye shule ile. Kwa kweli shule ni watoto wa kike, na mara nyingi watu wengi wanapita barabarani, lakini huwezi kufahamu wingi wa watoto waliojazana na mambo mazuri wanayofanya pale shuleni. Kuna watoto zaidi ya 1600 na ni watoto wa kike, lakini tumefika pale wakasoma risala nzuri sana ambayo ilisomwa na mwalimu mkuu wakielezea mahitaji yao ya shule ile kwenye bwalo ambalo bado halijakamilika, lakini nikawaambia, nikawaelekeza kwamba tayari nilienda kwa bwalo lile, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa tayari alikuwa ni ahadi yake, alikuja kutusaidia lile bwalo. Kwa hiyo niliwaambia, nimemkumbusha leo asubuhi, nikamwambia naelekea pale, akasema bado anakumbuka na atalifanyia kazi. Lakini nikasema na mimi kama mbunge, kwa sababu kabla sijaondoka wametoa matokeo yao ambayo matokeo ya mwisho kidato cha sita hakukuwa na division 0 hata moja, na hakukuwa na division hata 4 hata moja. Sasa hao ni watoto wa kike wa shule ya Kisongo ambayo iko mjini ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo nimesema pia nichukue nafasi hii mbele ya hadhara hii kuwapongeza sana walimu kwa kazi nzuri za jitihada ambazo wanafanya kwa watoto. Mwalimu mkuu nimekuona, nashukuru, lakini kuendelea kuwapongeza watoto na kuwahamasisha. Tunafahamu elimu ndiyo kimbilio letu. Walikuwa wanasemaga Mzee Lowassa agenda zake ni tatu: elimu, elimu, elimu. Bado naamini agenda zetu kama nchi leo Tanzania bado tunahangaika na elimu, elimu, elimu. Tumshike elimu kweli kweli na tuwasaidie watoto wetu. Nilipita pale nimemwahidi mwalimu mkuu na mimi nitachangia kwenye bwalo lile, kwa leo nitawachangia shilingi milioni 2. Nashukuru sana.